Pengine inapoonekana kama watu wa dansi ndo mnampigia shavu sana Steve Nyerere. Iko vipi yani? Mnaonekana kama watu wa dansi ndo
Anaweza kuongea, anaweza kufikisha ujumbe. Sisi tunamwamini Steve kwamba anaweza kuongea, anaweza kufikisha ujumbe sehemu yote, anaweza akatuunganisha, akafikisha ujumbe hata kwa serikali. Umeelewa vizuri. Lakini sisi na wewe, ngoja nikwambie, hata kwenye hiyo Bongo Flava kila mtu ana lebo yake na kila mtu ana meneja wake. Na kutolea mfano, Diamond Platnumz anapoenda kufanya kazi zile Marekani, ni management yake ndio anatafuta kazi, sio msemaji. Msemaji haji kutafuta kazi ya mwanamuziki. Umeelewa vizuri? Twanga Pepeta ina management yake, sisi ndo tunatafuta kazi ili twende mbele, sio msemaji anayetutafutia kazi. Umeona? Haya, tukiangalia na kazi ya mtu unavyoitafuta, na hao wengine wanasema sijui sijui nini sijui nini, mbona wao hawajaingia kwenye hiyo nani BT? BT ni mwanamuziki mmoja tu ambaye ameingia, na wao si wapo, wako siku nyingi. BT ni mwanamuziki mmoja ameingia kwenye tuzo za BT ambaye ni Diamond, labda nikichukulia na pili ni Rayvanny ambao wametoka kwenye lebo ya WCB. Sasa huwezi kung'ang'ania tu kwamba sijui hivi ni ndio maana unakuta hata hao Wasafi wenyewe lebo ya WCB wameamua kujaza, kwa sababu zile tunzo za hizi za kwetu za BASATA unatakiwa ujaze, uingie kwenye email, ujaze details zako, upeleke kazi yako, ufanye kila kitu. Unajaza kutumia email, sio kwenda uso kwa uso. Jaza kazi yako, peleka kazi yako na kila kitu. Ndio hizi wametoka nominees, wameweza kutoka.
Tuligusia kidogo pia swala la Diamond kupeleka kazi zake kule na kuwekwa katika mchakato wa tuzo. Ili unaliongeleaje mama?
Ameshavuka. Diamond sasa hivi anafanya kazi, apambane na wasanii wa kimataifa. Ameshavuka, na hao wengine wanatakiwa wasogee kule. Kwa hiyo akija huku kufanya Diamond kuja kujaza fomu aingie tuzo za Tanzania, atakuwa kama anatuonea. Ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana, ni mtu ambaye ana promo kubwa sana, ni mtu ambaye ana vitu vingi sana ambavyo vinaweza kumfanya akashinda kwa dakika mbili tu.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.